Naomba niwakumbushe wakina dada, mnapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wapenzi wenu wa kiume ama boyfriends wenu, msiwe na matarajio makubwa, kwa sababu matarajio ndiyo ambayo yanawaumiza wengi kwenye mahusiano. Ukiacha kuchitiwa au ukiacha kusalitiwa, watu wanakuwa na matarajio makubwa kutoka kwa wapenzi wao. Matarajio yanapokuja tofauti ama matokeo yanapokuwa tofauti na matarajio yale, watu huwa wanakuja kulia sana. Sasa haya machozi ya mfano ya huyu dada, angalieni machozi ya huyu dada, ni chanzo chake ni matarajio. Mwangalieni kwanza hapa, alafu nitakuja kuelezeni kwamba ilikuwaje.
Mimi ndo yule lokupenda ukaniona kidamba. Twende tena, twende tena, sijasikia. Mimi ndo yule logombana na ndugu zangu kisa wewe. Wote sema tena, mimi ndo nani, sijasikia. Mimi ndo yule lokufa boya kwako kidamba. Alinionaje, alinionaje, sema tena, mimi ndo nani? Mimi ndo yule lokupa moyo wangu kautia mawe. Wote, wote, wote.
Nadhani wote mmemuona huyo dada jinsi ambavyo unaona anaimba na analia kwa uchungu sana. Anaimba huku akilia kwa uchungu sana. Yaani unaona kabisa huyu anamaanisha, kilio chake kinamaanisha, machozi yake anamaanisha. Narudi kwenye hoja yangu, nimwambia mnapoingia kwenye mahusiano wakina dada, na sio wakina dada actually, hadi wanaume, lakini nimezungumzia wakina dada kwa sababu case study ni huyu dada, kwamba msio na matarajio makubwa, kwa sababu huyu dada kilichomliza ni matarajio. Alikuwa na matarajio fulani alipokuwa na mpenzi wake, na actually alikuja kuthibitisha mwenyewe, nafikiri mtamsikiza hapo baadaye baada ya mimi kumaliza, kwamba msio na matarajio, kwa sababu unaweza kuingia kwenye mahusiano na mwanaume, unategemea mwanaume, unamuonyesha upendo wa kila aina, unapambana naye pengine, unamsupport kwenye kitu chake ama kwenye ndoto zake ama kwenye mapambano yake, kwenye utafutaji wake, alafu ukiwa unatarajia kwamba kutakuwa na giving back, kwamba giving back ni kwamba mwanaume atakapopata basi atakukumbuka wewe sana, akuhudumie wewe sana, akununulie accessories sana, akununulie materials sana, lakini badala yake hafanyi hicho kitu, na badala yake anakwenda kumfanyia mwanamke mwingine ambaye hajapambana naye, mwanamke ambaye hajahaso naye, mwanamke ambaye hakusapotiwa naye. So hicho ndicho kilichomkuta huyu dada. Sasa kama ambavyo mimi nimesema msio na matarajio makubwa, haya ndiyo yalikuwa matarajio ya huyu mwanadada. Msikilizeni tena hapo, mumsikilize sasa yeye anaposema.
Habari zenu Tanzania. Jana wakati nimepumzika nikawa naona watu wananitafuta wananiambia ingia TikTok, ingia TikTok. Nikaingia TikTok nikakutana na video yangu ambayo ina trend. Nimesoma comment za watu, naona kila mtu anatamani kujua kwamba nini ambacho kilinikuta au kwa nini niliimba vile kwa hisia. Ukweli ni kwamba nilikuwa na mwanaume wangu tulidumu ndani ya miaka 5. Nilimpenda sana, naye alinipenda, tukapendana. Nikawa nafanya kila kitu kwa sababu yake, nikawa naenda nakopa, napiga simu kwa wazazi, mama nisaidie na shida huku, natumiwa hela, then nampa yeye. Alafu nakuja mwisho wa siku anapata kazi, anaoa mwanamke mwingine. Anaoa mwanamke mwingine, naona mimi kama takataka, sina maana tena. Kwani hao wanaume wana shida gani jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume unampa kila kitu, unamvumilia katika shida na raha zake, lakini mwisho wa siku
Nadhani wote mmemsikia alichokizungumza huyo dada. Hajatoka kwenye mstari ambao nausema mimi kwamba matarajio. Aliingia kwenye mahusiano, anampa, anamsaidia mwanaume wake, yuko tayari anakopa, anampa pesa mwanaume wake. Mwanaume wake alipokuja kupata ajira, kakimbia akaenda kaoa mwanamke mwingine. Matarajio ambayo anatarajia huyu mwanamke kutoka kwa huyo mwanaume wake ilikuwa ni huyo mwanaume amuoe yeye, akifanikiwa sasa amuoe yeye, waishi kwa pamoja, waenjoy hayo maisha ya mafanikio, lakini badala yake imekuwa tofauti. Dada aligeuka afisa mikopo kwenye mahusiano. Msiwe maafisa mikopo kwenye mahusiano. Mambo ya kumkopea mwanaume bora hata kama unampa kiwe cha kwako, lakini usijifanye kwamba wewe ni fighter sana tena kuliko huyo mwanaume. So simply kwenye hilo jambo, kwenye hicho kitu, sisi wanaume hatuna cha kujifunza, kwa sababu sisi wanaume tunatendewa sana au tunatendwa sana na wanawake, na tunaishia kulia tu wenyewe kwa sababu tuna roho ngumu, au sio? Tunakaza, tunaishia kulia wenyewe ndani na vitu kama hivyo, au kushare na marafiki, lakini hatuji mitandaoni au kuambia watu wengine tofauti na marafiki.
Kwa hiyo sisi hatuna cha kujifunza, lakini mwanamke ama wanawake ama wasichana mna kitu cha kujifunza kutoka kwa huyo dada, kwamba the other day na wewe ujichukulie kwamba ujichukulie kwamba hichi kinaweza kunikuta na sipaswi kuwa na matarajio makubwa kwenye mahusiano. Kama umempenda mtu mpende, na ukifanya kitu fanya kwa moyo. Kama ulikopa, ulikopa kwa moyo wako sababu unampenda, fanya. Usiseme kwamba mimi nafanya ili mwanaume wangu ama mpenzi wangu aje anirudishie ama aje anipe kitu fulani. Mwisho wake utaishia kulia machozi marefu ya kamba. Machozi marefu marefu ya utamwaga machozi debe, lakini nothing you will get. Hakuna itakachokusaidia chochote kitu. So wanaume hatuna cha kujifunza, ila wanawake mna cha kujifunza hapo. You have to learn from that one. Yes.